Kwa hiyo mashindano ya Kombe la Mapinduzi 2023 yamepangwa kuanza tarehe 1 hadi tarehe 13 Januari 2023 katika uwanja wa Amaan Unguja pekee. Na mashindano haya yatashirikisha klabu 12 kutoka Zanzibar, Tanzania Bara na Burundi, wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mashindano haya ya aina yake yatafanyika, mnajua, mara tu baada ya kumaliza mashindano ya Kombe la Dunia, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Klabu tulizozialika kwa mashindano haya yanayokuja Januari ni KVZ, Malindi, KMKM na Mlandege kwa timu za hapa Unguja, klabu 4, Chipukizi na Jamhuri kutoka Pemba, na kwa Tanzania Bara tumezialika Yanga, Simba, Azam, Singida Big Stars na Namungo. Lakini vile vile tulipeleka mialiko kwenye nchi za Afrika Mashariki na klabu ya Aigle Noir kutoka Burundi, wao wameshathibitisha kwa maandishi kwamba watashiriki. Kwa hiyo hiyo inakupa jumla ya timu 12. Na kwa sababu nyinyi ni waandishi wa michezo, nadhani kwa kutaja tu hizi timu mnaweza kujua mashindano ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu yatakuwa ni mashindano ya aina gani. Top 4 kwenye Tanzania Premier League, NBC Premier League, top 4 kwenye Zanzibar Premier League, bingwa wa Burundi. Nadhani yatakuwa ni mashindano bora kabisa in terms ya ushindani mkubwa na pengine vibe kubwa sana ukilinganisha na mashindano labda yaliyopita. Mfumo wa mashindano haya utakuwa ni wa kucheza kwa makundi, kutakuwa na group stage na kila mshindi wa kundi ataingia nusu finali. Kwa hiyo tunakuwa na makundi halafu straight away tunaenda kwenye nusu finali, hakutokuwa na robo finali. Na wale washindi wa kila nusu finali wanacheza finali. Ukifanya kwa ratiba, nafikiri kutakuwa na mechi 15 kwa ujumla. Na technically nadhani tumewatendea haki vilabu kwa kufanya mpango huu, kwa sababu kwenye group stage kila klabu itacheza, kutakuwa na makundi manne. Watacheza kama mechi mbili kwa siku 5 au 6, watapata mapumziko, alafu wengine tutakuwa wanaendelea. Nafikiri kwa timu ambazo zitakuwa zimeingia finali watakuwa wamepata trend ya kucheza kama mechi 5 hivi au 4 au 5 ambazo zitawasaidia sana katika matayarisho ya nani nyingine.